Taarifa kamili. Matumizi ya makundi ya wahuni katika siasa za Kenya yamezua tena mjadala mkali huku viongozi wakinyosheana kidole cha lawama kuhusu nani anayechochea mzozo huo. Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesisitiza usalama wa taifa umeimarika kuliko hapo awali, huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu ghasia za kila mara katika mikutano ya kisiasa taifa linapokaribia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Susan Weru anatufungulia taarifa zetu za NTV wikendi jioni hii.
Kile ambacho kilikuwa kikionekana kuwa mbinu fiche ya kisiasa sasa kinajitokeza wazi: uhuni katika majukwaa ya siasa nchini. Kuanzia mikutano kuvurugika hadi mapigano ya ghafla, makundi ya wahuni sasa yamekuwa sehemu ya mbinu za kisiasa. Na sasa viongozi wakuu wamejipata kwenye mvutano mkali wa kisiasa, kila mmoja akimnyoshea mwenzake kidole kuhusu nani anayehusika na vurugu hizi. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amewahutumu baadhi ya viongozi serikalini kwa kupanga na kufadhili ghasia hizo.
Murkomen and Omollo and William Ruto are the perpetrators of goonism in Kenya. And what is sad is that in this mountain, William Ruto is using our own leaders to fight their own people. I have information that when some bishops confronted William Ruto about goonism and about attacks on churches, he said he cannot interfere. It's Kikuyus who are fighting Kikuyus.
Tuhuma hizi zinazoashiria matumizi ya nguvu kupita kiasi kama silaha za kisiasa, ingawa bado ni mada yenye mjadala mkali. Hata hivyo, serikali inasisitiza kuwa usalama nchini umeimarika kwa kiwango kikubwa. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen anasema tishio kuu si wananchi wa kawaida, bali ni viongozi wanaodaiwa kufadhili ghasia.
And the greatest threat to our national security is not from the slums of this republic, it's not from the young people, it's from leaders, Your Excellency, who, consciously, they wear a tie, they are in air-conditioned offices, they are called Mheshimiwa or potential Mheshimiwa, but Your Excellency, plan every day how to recruit goons and gangs to terrorize the people of Kenya. And many of these leaders are doing so because of bankruptcy of ideas.
Ni hali adimu ambapo pande zote licha ya lawama zinakubaliana jambo moja, kuwa wahusika wakuu ni wanasiasa. Murkomen anasisitiza kuwa serikali haitavumilia matumizi ya vijana kusababisha ghasia, akifichua kuwa mamia watuhumiwa tayari wamekamatwa na kufikishwa mahakamani, zaidi ya 100 Nairobi na zaidi ya 200 Kitale.
That crackdown will continue and the security forces are properly instructed to ensure that this nation becomes safe.
Na huku uchaguzi mkuu ukikaribia, serikali inatoa hakikisho kwa Wakenya.
I want to assure the people of Kenya to be ready, register yourself, get your ID, get your voter's card. It will be a safe elections because we will provide the necessary security that will protect the people of Kenya.
Hata hivyo, licha ya hakikisho hilo, matukio uwanjani yanaonyesha picha tofauti na maswali yanaendelea kuibuka. Ni nani anayefadhili makundi haya na je, taifa linaweza kweli kuhakikisha uchaguzi wa amani katika mazingira kama haya? Susan Waweru, NTV.